Walimu wawili mkoani Geita wamefariki dunia baada ya mmoja wao kumuua mwenzake kwa kumchoma na kisu mwalimu mwenzake wakati alipokuwa akifundisha darasani, huku mmoja wao akikamatwa na kufikishwa mahabusu na yeye kujiua kwa kujinyonga ndani ya mahabusu. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi Safia Jongo, amesema chanzo cha mauaji hayo dhidi ya walimu hao wawili ni kugombania nafasi ya uongozi.
Mwalimu mmoja kumuua mwalimu mwingine akiwa darasani, na mwalimu huyo tulimkamata na kufanya naye mahojiano ambapo alikiri kufanya tukio hilo, na sababu ya kufanya tukio hilo alizieleza kwamba ni ugomvi wa kugombania nafasi. Na baada ya mahojiano mtuhumiwa alirudishwa mahabusu, lakini siku ya tarehe 17 majira ya saa 10 alfajiri, mmoja wa mahabusu alienda chooni na kumkuta marehemu Samuel Abel ambaye ni mtuhumiwa wa tukio hilo la mauaji la kumuua mwenzie akiwa ananing'inia chooni. Alichukua shati lake alilolivaa na kulining'iniza na mwisho wake akajitundika. Juhudi zilifanyika za kumchukua na kumpeleka hospitali kwa sababu alikuwa hajafa bado, lakini hatima yake alipoteza maisha. Kwa hiyo ni kweli mwalimu huyo ambaye alimuua mwalimu mwenzake aliamua na yeye kujitoa uhai wake kwa kujinyonga kwa kutumia shati lake, ambapo alitumia nondo za choo cha mahabusu kujining'iniza na kujiua.